Leo bwana limemdondokea Young Lunya, Mbuzi Chamalo. Unaambiwa hakuna kitu kizuri kama kufahamiana na star. Pia hakuna kitu ambacho ni fahari ya mwanamke kama kuwa karibu na star yoyote, hasa wa muziki. Hii bana amekutana na binti mmoja ambaye alikuwa anchati na Lunya Facebook na WhatsApp. Sasa bana wenzake wakafunguka haya baada ya yeye kuwa anatamba sana huko pande zake.
Yani ishu iliyokuja iko hivi Edi, kuna kitu kingine, kuna katika maisha hutakiwi kujifanya mjuaji kwa sababu wenzio maybe wanataka kukusaidia hicho kitu, umeelewa? Huyo dada alikuwa amemposti, alikuwa kwanza anamposti na Young Lunya, umeona? Kumposti ya Young Lunya, sisi tukawa tumepotezea siku ya kwanza, siku ya pili, hasa jana akaposti, yani aka screenshot kama hicho kitu ameposti Young Lunya, umeelewa? Alafu maneno aliandika Chino Wana Mani kule IG kama kuhusu mama yake. Kwaona huyo Young Lunya wake yeye akaposti hapa akayakopi yale maneno ya kule. Sasa mimi nikafikiria msanii mkubwa kwa nini achukue maneno ya kule alafu maana na kule Chino Wana Man aliandika hivi, sijui mimi nimeota leo usiku, na yeye huyo Young Lunya kaandika nimeota. Sasa mimi nikafikiria msanii mkubwa alafu akopi maneno kama hayo, nikaona it makes sense. Umeona? Mimi nina namba ya nani ya rafiki yake Young Lunya, nikamtafuta nikamwambia sorry, naomba unisaidie kitu kimoja, uniscreenshotia alichoposti nani Young Lunya. Kweli akaniscreenshotia, he, ameposti vitu viwili tofauti, umeelewa? Nikamtumia, nikamwambia kwanza yeye mwenyewe, wewe shoga yangu, mbona kuna 1 2 3? He, kaja juu mamae, sijui na nini, matusi nakwambia nguoni anatukana, sijui na nini, yani matusi makubwa mazito.
Kumbe hakuwa mmoja, wa pili naye huyu hapa akasema ya kwake. Ehe.
Oh, mi mpenzi wangu Lunya, Young Lunya ni mpenzi wangu. Huyo Lunya hata hakujui. Sijui ukakutana na Lunya wa Facebook huko. Baada ya kukutana naye anakuja kututambia status baby, sijui honey. Raha ya mwanaume unavomposti naye akuposti, sio unakaa unamposti muda wote mtu ambaye hakujui. Shida ndo imeanzia hapo kwamba sisi tulivyomwambia kwamba wewe mbona unaposti kitu ambacho maana yeye alikuwa amescreenshot kitu fani kutoka kwa Lunya, umeona anavyodai yeye. Sasa sisi baada ya kuona ile kitu tukasema wewe, mbona kuna watu ambao wana namba za huyo Lunya na wameona hicho kitu wanasema sio kweli, huyu Lunya hajaposti hicho kitu, pengine unadanganywa, pengine umekutana na Lunya wa Facebook. Mama usiwe hivyo, changamka. Shida ndo ikaanzia hapo, akaanza kupanda juu mara hivi mara hivi, na sisi hatukumwacha salama.
Kwa mantiki hiyo, hiyo ndo tabia yake, sio?
Siku nyingine kakutana na Baraka Da Prince mpaka akataka kudondoka dada yule, mpaka anataka kudondoka. Young Lunya sijui huyo kakutana na Young Lunya fake huko, sijui Instagram, maskini ya Mungu, si TikTok, sijui Facebook, sielewi.
Nini ambacho mnaweza mkawashauri sasa wadada wa mitandaoni wanaopapalikia wasanii?
Waache kushobokea wasanii kwa sababu wasanii ni watu wa kawaida. Wasanii ni binadamu kama sisi. Kwa na hiyo tabia ya kujifanya, kwani msanii kama umjui si useme tu simjui, au sina mazoea nao, au sikiliza watu wanaokuambia, sijui mtu anakuambia mtu fulani sio huyo au hivi na hivi, wewe una panic. Sikiliza watu, sikiliza watu jamani. Angeibiwa ataibiwa, mtaibiwa.
Kwa leo ni hayo tu. Usisahau kunifollow Instagram, Facebook na kusubscribe YouTube pale. It's your boy Eddytz. We out here.